Awali yote kwanza, awali ya yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa shabiki pamoja na mwanachama wa Simba Sports. Katika baadhi ya mashabiki ambao wamezunguka na timu Tanzania nzima, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi ndio mmoja wapo katika wale mashabiki. Nimeshiriki mechi zetu zote za ligi kuu mwanzo mwisho, nimefarijika na hichi nilichokipata, nimeenjoy yale niliyotarajia ndio haya niliyoyaona. Kagera ukiangalia leo na sio leo, tunapokutana nao mara nyingi Kagera hakujawahi kuwaga na mechi nyepesi. Awali ya yote naendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kagera kama Kagera, wengi wanataka kujiuliza hii Kagera ndio iliyoshuka daraja ndio hii. Nachowaambia Kagera iliyoshuka daraja ndio hii. Kilichowaponza Kagera uchawa. Uchawa ndio uliowasababisha mpaka hapa wanashuka daraja. Na mimi katika timu ambazo nilikuwa nazitakia mabaya, moja hapo ni Kagera Sugar. Kagera kushuka, mimi kwa kweli sio nisiwe mnafiki. Nimefurahi, nimefarijika mno, nimefurahi sana Kagera kwa kweli kwa kushuka daraja.
Sasa Kagera uchawa gani ambao umewaponza?
Wakicheza na Simba Sports unaona, wakicheza na baadhi ya timu zingine unaona jinsi wanavyocheza. Habari zilizonifikia leo, kama wangepata sare tu ya mechi ya leo tayari walikuwa na milioni 25. Sare tu walikuwa na milioni 25. Mungu bwana sio baba Aziza, leo Mungu katusaidia tumepata alama tatu. Milioni 25 washazikosa. Wana Simba tuna enjoy, wana Simba tuna fly.
Kwa hiyo Simba mkikutana na Kagera upinzani unakuwa mgumu kweli kweli.
Na sio mara moja, tangu miaka hiyo ya zamani Kagera tukikutana na sisi wanakuwaga shida, inakuwa shida. Kagera sisi washa kutunyima ubingwa hawa, walishupalia hilo swala kwa wale wenye kumbukumbu, zilikuwa kadi tatu za faki, nafikiri watu kumbukumbu wanazo. Tulikosa ubingwa kwa ajili ya Kagera hawa, ilikuwa tuchukue tunyanyue kwapa, lakini hawa wakalishupalia, viongozi wao wakaja moja kwa moja katika ofisi za chama cha soka wakashupalia, tukakosa sisi ubingwa. Kagera hawa. Sio mara moja, tuko na Presida hayati JP Magufuli, mechi zote tumeshinda, ya mwisho tuna hawa wakahangaika wakapata goli wakashangilia, utafikiri kama hao ndo watachukua ubingwa, lakini ubingwa tulichukua sisi Kagera. Kwa mimi Kagera kwa kweli kwa kushuka daraja nimefarijika sana na nimefurahi sana. Na isitoshe leo mwisho wa mwezi ujue tayari nampongeza sana, nisiwe mnafiki bwana mimi. Japo kidogo nitakuwa labda kwa fulani nilikuwa nayo leo tarehe 22, jana mimi tarehe 21, nampongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba, katuingizia sisi bwana fedha. Cheki tayari zishasainiwa. Kwa hiyo nampongeza kwa kazi aliyofanya na matokeo tuliyopata hapa leo, afu shangwe.
Mzalamu, baada ya leo kituo kinachofuata ni dabi ya Kariakoo ambayo mechi itaonyesha taswira ya nani kuwa bingwa msimu huu. Lakini wapo ambao walizungumzia baadhi ya mashabiki wa kusema kwamba huu ndo utakuwa mchezo wao wa mwisho msimu huu wa 2024 2025. Wewe kama PASIMILLION unasemaje?
Kwanza nashukuru kwa neno la kuniita mimi Mzalamu, kwa vile nimezaliwa hapa mjini kuitwa Mzalamu sawa. Mimi mzee wa mipasi milioni, mipasi mingi mingi. Kama ulivyoona barua yetu ya mwisho imesema mechi yetu ya mwisho tukiwa nyumbani. Baada ya kutoka Lupaso, Benjamin William Mkapa, uwanja wetu wa nyumbani sisi ni Uwapa. Kwa mechi ya tarehe 25 sisi tutakuwa wageni.
Wapo ambao walikuwa wameachwa njia panda waelewi.
Bro, kila mtu na maono yake, kila mtu na mtazamo wake. Kwa mimi ambaye nilopata bahati ya kula mkate wa sia, tayari nilishalielewa. Hii mechi hii ya nyumbani sisi ndio yetu Simba Sports, ya kuipiga promo, ya kuongea kila jambo. Mechi ambayo nyingine sio yetu sisi, unaipiga promo ya nini? Pilipili iko shamba wewe kinakuasha nini? Simba timu yetu imeletwa kwa ajili ya kucheza football. Ndio maana hata logo ya Simba unamwona mnyama anapambania mpira. Timu zingine ukiangalia utakuta kuna picha mwanamke kama anacheza netball, sio anafanya nini, kuna wengine kama anapigana ngumi. Lakini Simba sisi timu yetu imeanzishwa kwa ajili ya football. CAF na FIFA wanaijua Afrika Mashariki na Kati, timu namba moja kwa ajili ya mchezo wa mpira ni Simba Sports. Sisi timu yetu imeanzishwa kwa ajili ya mpira. Mimi nilianza kuupenda mpira alafu mengine yakafuatia. Huyu unayemwona hapa unanipa huyu hapa unanipa mzungu mmoja huyo. Huyu ni Mao Kigamboni, rais wa Kigamboni. Huyu ni rais. Bana asante mwana.
Nauli uliotoa shamba tunafidia kidogo.
Bana. Kwa hiyo hali yote kwa yote nachotaka kuambia wana Simba wenzangu. Kwa mimi hapa kwa mtazamo wangu jinsi ninavyoona na jinsi nilivyolisoma lile tangazo letu la mwisho. Tarehe 25 dabi ipo.
Naomba urudie hapa Mzalamu.
Do.
Pasi milioni.
Pasi milioni.
Kwa vile shemeji yako Mzalamu sio mbaya.
Naomba uliweke sawa hapa kwenye kile ambacho umekizungumzia.
Mwana bano sawa. Na slogan yangu si ubaya ubwela, ubaya ubwela si ndio Kizalamu.
Of course.
Longa miyangu, sina mbuli miyangu. E bana, mimi nachotaka kuambia wana Simba wenzangu, tarehe 25 ya kuambiwa changanya na ya kwako. La kuambiwa hiyo kasema nani?
Changanya na la kwako.
Babu yake na Aziza, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, ndio ana slogan hiyo ya kuambiwa changanya na la kwako. Lakini mimi hapa mzee wa mipasi milioni, nikiangalia kwa akili yangu ya haraka haraka na jinsi nilivyokula mkate wa sia na nilivyozaliwa pale Ikulu Ocean Road pale, tausi wengi wengi majirani pale, ukinani unasikia wa wa ukikuakua. Na hiyo na dabi tarehe 25 tunakwenda kuicheza wana Simba, kwa sababu kikosi cha kucheza dabi 25 tunacho. Watani hawezi kuchukua kombe vivi wakati hawajamkaba Mpanzu. Brr, mashine kibisaware. Hujamkaba unapewaje kombe? Ubaya ubwela bado hujakufikia, unapewaje kombe? Tumejipanga, tuko vizuri, tuko fire, tuko moto. Isipokuwa tuangalizo. Waamuzi watakayepata bahati kuchezesha hii game. Chonde chonde. Chonde chonde, na waomba waamuzi watakayepata bahati ya kuchezesha hii mechi. Nachowaomba waamuzi, narudia tena kwa mara ya pili, na waomba waamuzi wachezeshe fair. Kama timu itapata matokeo basi ipate kihalali, yasije akajirudia kama ya Kayoko. Japo kuna baadhi ya wachambuzi Kanyela Mumo wanatubeza sisi Simba kusema waamuzi ndio wamechangia sisi Simba nafasi hii tuliofikia.
Wanasemaje?
Wanashindwa kuelewa kwamba yupo baadhi ya mwamuzi ambaye amesababisha sisi kana kwamba tumekosa matokeo na watani kwenye ligi yetu hii.
Pasi unawapa waamuzi angalizo kuelekea dabi ya Kariakoo.
Angalizo, angalizo. Vinginevyo mimi mwenyewe binafsi nitapelekea ubaya ubwela. Mimi mwenyewe binafsi waamuzi wachezeshe fair.
Mbona vitisho vimeanza mapema?
Ujue mimi ubaya ubwela napeleka kwa staili gani? Zaburi yangu 35.
Neno la Mungu.
Neno la Mungu tu. Huo ndio ubaya ubwela wangu. Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame utusaidie, waibishwe wafezeshwe wanaotuzulia mabaya badala ya mema, njia yao ya giza na utelezi, malaika wa banga akiwaangusha chini.
Ah, umemaliza. Umemaliza.
Kwa hiyo atakaye tuzulumu sisi akaelewe, sisi tunasoma Zaburi 35.
Ah, tunatoboa.
Mkimwona unaokota makopo ujue basi ujue Zaburi 35 tayari shamtembelea. Na ubaya ubwela tayari ushamfikia. Wakachezeshe fair, wakachezeshe fair. Mama anataka mpira watu wauone, mipasi na kwenda ball position ya kumwaika, watu tu enjoy, watu tu fly.
Ubingwa upo basi. Mechi ya mwisho kwa namna ambavyo umeizungumzia hapo.
Hapa kesho nafikiri kwenda saluni yoyote ile kwenda kunyoa nywele za huku kwa pani. Leo tayari sishanyoa mpaka dongo. Unajua mimi mtu wa dongo eh?
Umetoa.
Umeniona eh? Mimi dongo umeliona eh? Sasa nataka nikanyoe zile nywele za kwa pani. Nikishanyoa zile kwa ajili ya kunyanyua kwapa. Kusiwe na kivumvula maeneo haya.
Basi kuna baadhi ya mashabiki wengine wanasema tarehe 25 hawatakwenda.
Hiyo usimpangie mtu. Kama mtu aendi aendi.
Na wewe unawashauri nini sasa?
Ashasema aendi, mimi nakushauri nini bro?
Wewe utakuwepo?
Sister, mimi ujue mtu wa football. Na nimepata bahati kwenda Simba Sports mechi zake zote kwa gharama zangu mwenyewe. Kwa gharama zangu mwenyewe, natoa langu mwenyewe, sisaidiwi na kiongozi wa aina yoyote. Simba mimi naipenda. Yaani Simba mimi jinsi ninavyoipenda, laiti wewe ungejua. Yaani Simba ingekuwa embe dodo, ningelila na majani. Jinsi ninavyoipenda Simba yangu iko ndani ya moyo. Situmii kilevi cha aina yoyote, alkoholi ya aina yoyote, mistari yangu kwenye ibada na Simba Sports. Hivyo ndio vitu vyangu.
Basi leo Young Africans Zanzibar kule wamempa mtu kipigo cha kutosha. Wewe unasemaje?
Baba mkubwa na mdogo. Shamba la Bwana Eli, nyumba ya Bwana Eli.
Yote.
Wale mwenye ile timu sisi hatumjui, si ya Dodoma ile. Si ya Dodoma au sio ya Dodoma?
Ndio hao Dodoma Jiji.
Haya, wamepelekwa kule, wamelipiwa kila kitu, njoeni huku. We mtu kakulipia kila kitu, unategemea nini? Njoo huku, uje huku, utalala hapa, utakula hapa, utafanya hivi, utafanya lile shamba la Bwana Eli, nyumba ya Bwana Eli. Wale waliofungwa leo tatu. Ndio katika timu ambazo mimi mwenyewe naziombea dua zishuke, ile naye ni moja wapo.
Dodoma Jiji?
Naiombea ishuke hata leo. Wallahi wa bilahi. Naiombea dua hata leo ishuke. Sipendi kweli kweli. Meki ni kocha mzuri, lakini ile timu, kiongozi wa ile timu ana mahaba na watani. Yaani ile timu, si umeona leo imefungwa tatu.
Umefungwa 4 bwana.
Imefungwa nne.
Haya, imefungwa. Nilikuwa sijui 5.
Tano, eh? Tano.
Haya tena. Wamepiga hawa, washapigwa.